Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tunakamilisha sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 63. Tuliona vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaenda Tabuk yeye na jeshi 30,000, na vipi akapeleka barua kwa Heraql Rum, na Heraql alikuwa anajua kama huyu ndo nabii haq, hajataka kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyoona makabaili ya Kiarabu vipi inno Heraql huyu Rum hajakuja kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajua kama hii dini ya haq, wakaanza kuingia katika dini llahi afwaja. Kisha time Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anarudi ila Tabuk, initokea mambo mengi. Katika hii initokea Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema walikuwa wanistop wapumzike, walikuwa wanalala, akasikia sauti usiku ya kuchimba. Alivyoamka akaenda kutizama, akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakr na Sayyidina Umar. Alikuwa kafa sahabi mkubwa anaitwa Dhu Bijadain. Dhu Bijadain, huyu sahabi katoka akasafiri hijra fi sabilillah, na alikuwa hana chochote ila mkeka. Akaukata ule mkeka akavaa, akauvaa. Subhanallah, ndio hivi akaitwa Dhul Bijadain. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamzika yeye na Sayyidina Abu Bakr na Umar. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma arda an fa inni alayhi radhi, yani Allah subhanahu wa ta'ala irda, mridhishe bidhijadain, na mimi niko kwake radhi. Allahumma inni amsaytu radiyan an fa arda an. Fa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud kusikia hii dua inna Allah subhanahu inna Rasul sallallahu alaihi wasallam kafa na yeye radhi anhu, akasema ya laitani kuntu sahiba alhufra, ya laitni mimi mwenye ndo nazikwa katika hichi shimo. Subhanallah, fadl kubwa kwa sahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani kila kitu waniacha kwa sababu ya dini llah na fi sabilillah. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita katika Aqaba. Aqaba yani kama kijabali kidogo, akaenda akataka kwenda juu ya ile Aqaba ya hiyo jabali yani ndogo, kwa sababu aone jeshi 30,000 vipi wote wako. Na akasema hamna mtu ananifata illa Ammar ibn Yasir radhiallahu anhu na Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhu. Fa akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hiyo Aqaba, hiyo jabali, akakaa anatizama jeshi. Subhanallah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko anatizama jeshi, ila wakaja group ya munafiqin. Hawa munafiqin katika Bani Tamim walikuwa wanislimu na wanaonesha Islamu yao, lakini ndani ya moyo zao wao aslan makafiri. Wakasema hatutaweza kumuona huyu mwanaume, yani wanakusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hii hali peke yake, hana ila wawili ila hii time, yani wanataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia ni vipi hao munafiqin. Wakakutana wanaume 14 wakajifunika uso wao, wakaenda juu ya hiyo al-Aqaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowaona akahamaki, akaghadhab ghadhab sana. Na Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman alivyowaona, alikuwa nayo fimbo katika mkono wake, akaanza kutaka kuwapiga kwa sababu alivyoona vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahamaki. Fa subhanallah, wakajaa katika moyo wao hofu, wakakimbia. Walivyokimbia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Sayyidina Hudhaifa, uniwajua? Akasema la ya Rasulullah, sijawajua, wanijifunika uso. Lakini wanavyoonekana kama wao katika kabila Bani Tamim. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kweli. Akasema unajua kwa nini wanikuja hapa juu? Sayyidina Hudhaifa akasema la. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aradu muzahamati ala al-aqaba, yani wanataka kuni tupa juu ya al-aqaba, juu ya jabali, wamtupe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamue. Subhanallah.
Fa Sayyidina Hudhaifa akahamaki, yani vipi wanataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika jeshi ya Uislamu? Fa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hapa akamwambia Sayyidina Hudhaifa, fulan huyu na fulan na fulan na fulan, akawataja maana walikuwa wanajifunika uso. Subhanallah, taban haionekani ila macho yao. Fahapa Sayyidina Hudhaifa akaitwa katim sirri nabii sallallahu alaihi wasallam na amin sirri nabii sallallahu alaihi wasallam, yani yeye na siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wanajua anno Sayyidina Hudhaifa anayo majina yote ya almunafiqin. Subhanallah. Fa Sayyidina Hudhaifa akasema, ya Rasulullah, bora tupeleke katika wakubwa wao wa kabila kwa sababu watupe tuwaue. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la, wasiseme watu kama Muhammad anawaua rafiki zake. Baadi hii haditha, kwa sababu Sayyidina Hudhaifa akawa yeye ndo ana siri kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamsalii munafiq. Fa Sayyidina Hudhaifa akawa munafiq yoyote hamsalii. Alivyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa masahaba wanamuona Sayyidina Hudhaifa akifa mtu yoyote, hal anamsalia? Akisali Sayyidina Hudhaifa wanaenda wanamsali, wanajua sio munafiq. Hajasali Sayyidina Hudhaifa wanajua kama huyu munafiq, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kashampa jina lake. Subhanallah, katika hii haditha inishuka alayat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabii jahidi al-kuffara wal munafiqin waghlid alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Hammu bima lam yanalu, yani walikuwa wanataka kukua wakutupe juu ya ile jabari ya al-Aqaba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajataka kuwapa hiyo. Taban ikaanza sasa alayat zinashuka zinawafadhih hawa almunafiqin, bizat baad ya ghazwati Tabuk. Ikaanza ayat zinashuka na bizat surat At-Tauba laanno inaitwa al-Fadhiha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafika al-Madina Munawwara kapeleka wawili min as-sahaba min al-Ansar, Malik ibn Daykhama radhiyallahu anhu na Mu'in ibn Adi. Subhanallah, kawapeleka kwa kitu cha ajabu. Na mara kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya kitu kama hiki, kawapeleka akawaambia, nendeni waichome msikiti. Kwa nini? Kwa sababu huu msikiti walijenga wa munafiqin na iniisha kabla ya ghazwati ya Tabuk, na alikuwa mkubwa wao Abdullah ibn Ubay ibn Salul na Abu Amir Rahib yule alichimba shimo nyingi katika ghazwati Uhud. Wanijenga huu msikiti na kawa ndani ya msikiti ule wanafanya mambo mabaya, wanafanya mipango ya Islam na Waislamu kufikiria vipi waishushe hii dini, na pia walikuwa wanafikiria wanataka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao wakaenda kabla ya ghazwa, wakamwambia Mtume, njoo uifungue msikiti, kwa sababu wanataka kujionyesha kama wao wanafanya mambo ya kheri, lakini ule msikiti aslan niwekwa yani show tu. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia paka nikirudi kutoka Tabuk. Alivyorudi ndo kabla hajafika akamwambia hao masahaba wawili waende waiunguze huu msikiti. Walivyofika hao masahaba wawili wakaenda wakaiunguza, na wao wanihamaki au munafiqin, kwa nini unaunguza huu msikiti? Fa wakasema inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katupa amr tuiunguze. Sasa ukaunguzwa huu msikiti unaitwa Masjid ad-Dirar. Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja. Kuna watu mara nyingine wanajenga vitu au wanajidai wao wanashika dini, na wao watu wa kwanza wanakuwa adui ya Islam na Muslimin, wanajionyesha, lakini wanafanya mambo mabaya, kufikiria vipi kuiwacha hii dini ionekane sio nzuri karibia duniani na watu. Fa ndo kama hawa Masjid ad-Dirar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini fi surati At-Tauba? Anasema walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasuluhu. Fa hii ikatokea katika hii haditha. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado hajafika al-Madina, ilikuwa time ya sala al-fajr. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kuchukua haja yake. Wa sahaba wakawa wanamngojea wanamngojea kidogo, jua Nataka kutoka. Fa akaamka Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akasali kwa Waislamu. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao wako katika raka ya pili. Fa akakamilia sala yake na ile raka ya kwanza akaimaliza. Sahaba wengine walikuwa wanadhiki, hawajapendezewa inno Sayyidina Abdurrahman kasali kwao na vipi mtume kasali yani nyuma. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha inno ikija time ya sala iqam sala, lazima sala iwe yuqam, na msimngojee mtu yoyote. Time ya sala ina qimu sala, yani wao wanifanya sawa sawa. Subhanallah, na yule mtu inimpita sala na anamalizia sala yake, anayaqdi au anamalizia. Kisha akasema la taqumu saa hatta yusalli ahadukum binabiyikum, yani qiyama haiyamki mpaka msali mmoja wenu kwa mtume, na hii ni tokea. Kwa hiyo hizi katika alama ya qiyama. Kisha subhanallah akawambia maneno mazuri, akawambia fil madina aqwam ma sirtum masiran au qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum, yani kuna watu katika Almadina Munawwara wana yani hajawacha washuke na nyinyi ila maradhi au udhur au kitu, lakini katika ajr wako na nyinyi, hamjakata wadi, hamjatembea, hamjafanya chochote, katika thawabu wako na nyinyi. Na hii dalala mno mtu kama ana kazoea kufanya amali yoyote ya kheri, baadaye ikaja maradhi au safari au chochote hajaweza kuifanya, ajri inaendelea. Yani mtu mathalan kazoea kufunga ayam albidh, ajr hajaweza kufunga kwa sababu yoyote, ajr inaenda kama yuko anaifanya. Kazoea kusali mathalan usiku, kawa anaumwa, ajr inaenda. Yoyote una kitu chochote unakifanya haujaweza kukifanya kwa kitu yani udhur au nini, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ajr talama nia iko na talama wewe mwenyewe unizoea kuifanya. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa kishafika Almadina Munawwara. Alipofika Almadina Munawwara, wanaanza sasa kuja watu wale hawajaenda naye katika jihad. Kuna aina mbili, kuna watu mu'minin haq na kuna munafiqin. Hawa almu'minin walikuwa pia beni yao wako watu saba hawajaenda jihad. Ilivyokuja walivyosikia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja, wakaenda wakajifunga katika miti ya msikiti wanajifunga. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema hamna hata tufungua ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wanajifunga wao katika ule mti wa msikiti, si wafungui ila Allah subhanahu wa ta'ala ashushe kwao Quran au awasamehe. Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kashusha katika hawa wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Yani hawa ni changanya amal nzuri na amal sio nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala, ulama wanasema Allah akisema asa, yani Allah kawaghfiria na kasameh. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kawasameh hawa saba. Wakaja na mali zao zote, wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Rasulullah, chukua mali zetu kwa sababu ya hatujashuka katika jihad tulikuwa tunaziangalia hizi mali, kwa hiyo zichukue hizi mali kwa sababu tusafishe roho zetu. Na hii tofauti baina yetu na sahaba. Angalieni sahaba wakitubu, wanajaribu kufanya waqaddim chochote lillah subhanahu wa ta'ala. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la, Allah hajaniambia nichukue mali zenu. Wakasema ya Rasulullah, wakaanza kukazania inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achukue mali yao. Ikashuka alayat, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanan lahum wallahu samiun alim. Yani katika surati Tauba hii ayati ni shuka 103, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chukua katika pesa zao. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, kaniambia Allah nichukue katika pesa zenu, yani sio zote, nitachukua katika zile pesa zenu. Fa hivi Allah subhanahu wa ta'ala kashusha tauba yake kwa hawa saba. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam baadaye akasema Allahumma salli ala fulan, Allahumma salli ala fulan, yani Allahumma mrahemu fulan na fulan. Subhanallah. Na hii sunna, kama mtu katoa sadaka katika family au nini, vizuri unamwombea, unasema Allahumma Mghfirie fulani au mrehemie fulani. Katika stori nzuri sana katika hii, na inatufundisha ukweli, kusema ukweli, na ukweli kwanza kwa nafsi yako, na ukweli maa Allah subhanahu wa ta'ala, sidq, na tauba vipi nakuwa iwe tauba nasuha sawa sawa. Stori ya Sayyidina Ka'b ibn Malik. Ka'b alikuwa shair, mshairi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyorudi katika jihadi ya Tabuk, wakaanza watu wanaenda bizat walmunafiqin, wanawambia kila mtu anatoa excuse, mimi sijaenda kwa sababu ya hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiona wao munafiqin anasema ghafara Allahu lak, khalas, hawaambii kitu. Akasema na mimi nikaanza kufikiria niseme nini, niseme nini, yani nidanganye, nilete excuse. Fakasema la, si nitasema kama hawa munafiqin, nitasema ukweli hata iwe vivote, hata ikiwa yani ukweli hamna kitu itanitoa katika hii ila ukweli, kwa sababu uongo itanipeleka katika kitu kibaya. Akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuona akamtizama, anasema akatabassam, lakini tabassum yule mtu kakasirika. Alivyomtizama akanambia, ya Ka'b, ma akhlafak, kitu gani ni kuacha ukae anil jihad? Anasema nikamwambia, angalieni ukweli vipi. Anasema wallahi ya Rasulullah, ma kuntu akthara malan min al-yawm alladhi takhallaftu fihi, yani hamna time nilikuwa na pesa kama siku hiyo, lakini sina kitu basi, uvivu, nakaa hivi basi, sina chochote yani, basi tusijetoka hivyo. Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ama hadhi fasadaqt, yani wale wote waongo, wewe unasema kweli. Anasema lakini hajaniambia kitu, hajaniambia kama kansameh, hajaniambia chochote, wala atanishushia iqab, atanihamakia, hajaniambia kitu. Akanambia bas isbir hatta yahkum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atashusha hukumu yako. Fallah subhanahu wa ta'ala akashusha al-Quran, wa akharuna marjuuna li amri llah imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alayhim wallahu alimun hakim. 106 Surah At-Tauba. Yani hawa Allah subhanahu wa ta'ala kawaweka mpaka baadaye, ya wasameh ya waadhib. Na nani hawa watatu? Ka'b ibn Malik, huyu rafiki yetu, stori yake anatuhadisia, na Malik, Ka'b ibn Malik na Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kawaweka. Anasema nikarudi nyumbani kwangu, familia yangu wakaanza kuniambia, we shairi, we mtu una akili, we smart, we ulimi wako una maneno mazuri, kwa nini hujaweza kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yoyote? Akisha atakusameh, atakuombea dua, khalas. Anasema wakaanza kunijaza mpaka nikafikiria nirudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimwambie, lakini nikauliza nani yuko na mimi? Kasema kama mimi nilivyosema, wakasema watatu, Hilal na Murara. Akasema nilivyojua hawa watu wa Badr, ahli Badr, bora kushinda mimi, khalas sintasema illa ile ile, na sintarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimwambie maneno ya uongo. Anasema kidogo ikashuka alwahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hamna mtu anazungumza na hawa watatu. Ikaja amr, hamna mtu anazungumza na sisi masahaba. Tunasema assalamu alaikum, hamna mtu anatuamkia, hamna mtu anatuambia wa alaikum salam. Naingia msikitini nasema assalamu alaikum, hamna mtu anajibu. Angalieni vipi iqab min Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema sioni ila mdomo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unataharak, lakini sauti hamna. Yani anasema wa alaikum salam, basi mdomo tu nauona. Anasema nasali, nikimaliza hivi sala namuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anitizama, yani kwa huruma namtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapeleka uso wake pale pengine, ajidai hanioni. Anasema nikabaki hivi siku 40. Subhanallah, hamna mtu anazungumza na mimi, mpaka ikaja barua kutoka mfalme wa Sham wal-Ghasasina. Fitna, angalia sasa, mtihani unakuja. Ilivyokuja hii barua, imeandikwa katika hii barua, tunijua vipi kafanya rafiki yako. Anasema yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi na wewe, na wewe mtu mkubwa katika kabila yako, ukija kwetu tutakuangalia na tutakuweka pahali pakubwa. Angalia, akajua kama huu mtihani mkubwa, anasema nichague, nikae katika Almadina Munawwara na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hamna mtu katika anazungumza na mimi, au niende Sham kwa yule mfalme ataniangalia na ataniweka juu. Nikasema huu mtihani na Allah anataka kunitizama. Nikachukua ile barua nikaitupa katika tanur, ikawasha moto. Sasa siku 40 ikaja siku moja, mmoja katika sahaba anagonga mlango wangu, nikafungua, akanambia Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kaa na mke wako mbali. Anasema nikamuuliza, hal ni mwache ni mtaliq? Akasema la, ukae naye mbali. Anasema nikamwambia mke wangu nenda kwa nyumba ya familia yako. Akaenda mke wangu. Anasema kwanza alikuwa yani ndani ya nyumba niko na mke wangu nazungumza naye, ananipoza kidogo. Sasa hivi subhanallah, hamna mtu ndani ya nyumba. Nikitembea nje, nikienda sokoni, hamna mtu anazungumza na mimi, hamna mtu ananiamkia. Nikirudi nikawa nasali nyumbani. Ikapita siku 50, hamna mtu anazungumza na mie, na mimi khalas na dhiki, roho yangu naiona ishakuwa ndogo, dunia nzima kama ilikuwa yani dhiki dhiki sana, na hami na ghami na huzun, na niko nahisi subhanallah, almu'min anaona dhambi anaiona kama jabali sana na itadondoka juu yake. Na hivi alikuwa Sayyidina Kaab anahisi vibaya sana, anahisi dhiki, anahisi dunia yote na ukubwa wake kama ndogo sana. Subhanallah, na yeye yuko juu anasali juu ya nyumbani kwake na analia na dhiki, ila anasikia sauti, abshir ya Kaab, abshir ya Kaab. Anasema alivyosikia sauti tu ala tul nikashuka sajid lillah subhanahu wa ta'ala, ni kwa furaha nikajua inno Allah subhanahu wa ta'ala kashanihi letea maghfira na tauba. Ya Rabbi, wote atufurahishe na tuingizie furaha na bushara zile tunazingojea kama alivyomletea Kaab ibn Malik radhiallahu anhu na rafiki zake. Anasema nikatizama, kisha nikaona wanaume wawili wanakimbia, mmoja kapanda farasi na mwingine anatembea na miguu yake. Sasa yule anatembea na miguu yake hataki yule mwenye farasi amshinde. Akapanda juu ya nyumba karibu ya nyumbani kwangu, akanambia kwa sauti, abshir ya Saad, laqad taba Allahu alayk, Allah inishuka, qad nazal alayat, kamwambia bitaubatik. Anasema hivi, inishuka ayat katika Quran kwa tauba yako. Anasema kwa furaha yangu nikavua nguo yangu nilivaa nikamtupia, akaichukua. Anasema nikachukua na mimi nika azima nguo nikaivaa, nikaanza kukimbia, nataka kukimbia niende msikitini nionane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema njiani kila mtu ananiamkia, kila mtu akanifurahikia, kila mtu ananiambia mubarak alaik taubatak, mubarak taubat Allahi alaik, mubarak Allah subhanahu wa ta'ala kashusha tauba yako. Ajib. Wanampa mubarak ya nini? Wanampa mubarak ya taubat Allah alayhi. Allahu akbar. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kamghufiria. Kamghufiria kwa nini? Kwa sababu hajaenda katika jihad fi sabilillah. Allahumma ighfir lana kulla dhanb ya rabbal alamin, waj'al qulubana hayya bitauba ya arhamar rahimin. Kisha anasema watu wote wanifurahi, watu wote wananisalimia, watu wote, mpaka nikafika katika msikitini, watu wana zahma, kila mtu anataka kanifurahikia. Sasa nikaingia msikitini nikasalim, nikatoa salam, nikasikia wote wanajibu wa alaikum salam. Kisha akaamka Sayyidina Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, anasema akaja kwangu kimbia, akani hug, akanianiq, akanambia mwenyewe anasema Ka'b ibn Malik, sijaisahau maisha yangu kwa Talha, vile alivyoamka akani hug na akanambia mubarak alaik taubat Allah. Anasema angalia, waona vipi ukimujbir mtu bikhatir, alikuwa na dhiki na ham, anasema mwenyewe sijaisahau maisha yangu kwake, vipi alinifurahikia kwa furaha yangu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema abshir ya Ka'b ibn Malik, abshir bikhairi yawmin marra alayka mundhu waladatka ummuk. Abshir, furaha, furahi toka siku mamako kakuzaa hamna siku nzuri Kama hii siku. Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia siku gani jamani? Hamna siku nzuri katika umri yako yote kama siku ila Allah subhanahu wa ta'ala atakughfiria dhambi yako. Hamna siku nzuri toka unazaliwa kama ile siku Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba yako. Hamna siku nzuri kama ile siku Allah subhanahu wa ta'ala anashusha rahma zake. Ya Allah, kama sikukuu zaidi ya sikukuu, kama yani manake unapata furaha duniani na akhira. Subhanallah, hii alhaditha alazima hii sababu yake inatuonyesha aljihad vipi kubwa na wajib ala linsan, na haijuzu mtu kama anayo kila kitu na inikuja haja ya umma kwa jihad na nchi yake inahitajia, lazima ashuke katika jihad. Ikashuka alayat alkarima fi surati at-Tauba, laqad taba Allahu ala an-nabiy والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. بعدين الله سبحانه وتعالى ثاني وعلى الثلاثة wale watatu Kaab na rafiki zake wale wawili, alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahubat, ardhi yote waniona ndogo, wadhaqat alayhim anfusuhum, mpaka nafsi yao waniona ndogo, wadhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu. Allah, inna Allaha huwa at-tawwab ar-rahim. Allah tawwab rahim. Allah kam katub ala nabii na almuhajirin na alansar walikuwa katika ghazwati Tabuk, jeshi al-usra, na katub ala Kaab na rafiki zake wawili. Ya Rabbi tub alaina tauba nasuha ya rabbal alamin. Kisha hii story inatufundisha pia, sema ukweli, sema ukweli, usiongope maisha yako. Hata ukihisi ukweli utakupeleka maisha yako, ukweli haitakupeleka pahali pabaya. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli wako atakutoa katika dhiki yote. Pia inatufundisha jabr khawatir, mfurahikie mwenzako kwa furaha yake, huzunu kwa huzunu yake. Ya Rabbi ij'alna wale watu maneno yao mazuri na moyo wao safi ya rabbal alamin. Sasa Nabii sallallahu alaihi wasallam kaanza kuwafadhih wa munafiqin. Akaita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wakutane katika msikitini. Wakakutana watu wote na munafiqin. Akatoa khutba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoa khutba ya ajabu, maisha yake hajatoa kama hiyo khutba. Kwanza ka muadhim Allah subhanahu wa ta'ala, akathni ala Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akajisalia nafsi yake, kisha akasema ayuha nnas inna fikum munafiqin, ndani yenu nyinyi wako watu munafiqin. Alan takhayali wewe uko unikana masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, akaanza kutaja majina kila mtu, masahaba wenyewe wanaanza kuogopa asije Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaja jina lake. Watakhayali yani kama wewe unikaa pale utaogopa, yani siwe jina lako katika munafiqin wal iyadhu billah. Fa kila mtu anamtizama mwenzake huku anaogopa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nikitaja jina ya mtu amke atoke nje ya msikiti. Akataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majina ya wakubwa wakubwa wa munafiqin, wanisema kataja watu 36 katika wale wakubwa munafiqin, lakini hajataja jina ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wanasema kwa sababu watu wote walikuwa washajua kama huyu munafiq, na aya nyingi za Qur'ani zishashuka kama yeye munafiq. Sayyidina Umar kafika kidogo kachelewa, ilimjia habari kama mtume anataka watu wakutane, kidogo nichelewa. Anasema alipofika pale akamwona mwanaume nje ya mlango wa msikitini. Anasema nikamuuliza kwa nini hujaingia ndani? Anasema yule mwanaume anasema qad addani Rasulullah ma'al munafiqin, Rasul sallallahu alayhi wasallam kashantaja jina langu niko munafiqin. Sayyidina Umar akamwambia qabbahaka Allah, fadhiha, yani Allah kakushusha, Allah kakuwacha uso wako chini. Ya Allah, a'udhu billah. Alaan subhanallah, inakuja fadhiha kubwa. Sasa Abdullah ibn Ubay ibn Salul huyu rais wal munafiqin, ilivyokuja innu watu wake washafadhihika, na ilivyokuja kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaichoma msikiti wa Dhirar na Khalas, kila kitu kishaonekana, akaugua maradhi ya ham na gham, na ikawa hii maradhi ya mwisho. Alan anaanza kuhtadhir, yani maradhi ya kifo hiyo. Alivyohisi vile akasema nitieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajib, utafikiria kama yatatub, sah? Utaona labda khalas kahisi vibaya, lakin waliyadhu billah, kaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye yuko katika kitanda cha mauti. Subhanallah, alivyofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye yuko anasema wako wapi watu wangu wale Mayahud walikuwa wanasimama na mimi, wako wapi fulan Wayahud walikuwa wananisaidia katika mali na hali. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaingia na yeye anataja, anawakumbuka Wayahud. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia amana haituka an hubbi Yahud, sijakukataza uwapende Wayahud. Akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado unafiki na yeye anakufa, waliyadhu billah. Akasema baghadhahum Saad ibn Zurara fama nafahum, yani Saad kawachukia Wayahud, inimfaa nini? Waliyadhu billah. Kisha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari ya Rasulullah so time unilaumu, sa mimi niko khalas nakufa. Hajataja nisameh, hajataja muombe Allah anighifirie, hajasema chochote. Angalieni, yuko anakumbuka Mayahud, anakumbuka mambo yake yale mabaya, waliyadhu billah. Kisha akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuomba talab. Mtume akamwambia sema. Akasema nikifa wewe unikafin kwa nguo yako hii ulivaa, yani nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafiniwa. Subhanallah, manake na unisalie wewe, manake najua na Rasul sallallahu alaihi wasallam hawasalii wa munafiqin. Fa Mtume akamwambia sawa. Angalia Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani ana rahma na maghfira na hajataka kulipiza kisasi. Subhanallah. Akafa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nguo yake, akakafiniwa na nguo yake na akaletwa kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amsalie. Kaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanataka kumsalia, akaja Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamwambia, ya Rasulullah, usimsalie huyu munafiq, huyu maarufu kama yeye munafiq, vipi utamsalia? Huyu munafiq mkubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja mara ngapi katika Qur'ani, hana kheri. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, Allah kanipa khayar, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, na mimi nitamstaghfiria, na nikijua nitamstaghfiria mara 70 itamfaa, nitamstaghfiria. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, Allah hataki umstaghfiria huyu munafiq, vipi unamstaghfiria huyu munafiq? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yani angalia, huyu kamsema sharaf ya Sayyida Aisha, kafanya mambo magapi mabaya, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajataka kulipa kisasi. Rahma na rafa, na anajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu jamaa anaenda wapi, waliyadhu billah. Akataka kukabir, akaja Sayyidina Umar akashika kanzu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, usimsalie ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsukuma Sayyidina Umar, akasaliwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamsalia na akazikwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwa nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haitamfaa hiyo nguo. Ikashuka alayat inasema kama alivyosema Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, ukiwastaghfir au yastaghfir Allah hatawasameh. Na ukiwastaghfir mara 70 Allah subhanahu wa ta'ala hatawasameh, yani hamna faida. Ikashuka ayat zingine inasema wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wamatu wa hum fasiqun, usimsalie mtu kafa katika wa munafiqin, wala usisimame katika kaburi yake. Allah subhanahu wa ta'ala amkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Sayyidina Umar alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kafa kichwa ya munafiqin, mkubwa wa munafiqin. Haijamfaa la mali, la watoto, la family, la izwa, la chochote, la ufalme, la ukabila, la jina, la chochote haijamfaa. Haijamfaa hata Nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakafiniwa akazikwa nayo, haijamfaa hata dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na istighfar ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haijamfaa, haijamfaa hata salat ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haijamfaa. Jamani, nifaq kitu kikubwa sana. Taawadhu billah min an-nifaq, taawadhu billah min almunafiqin. Daima naomba na Allah subhanahu wa ta'ala akuache mbali kwa nifaq na almunafiqin, adhabu yao kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Chini mwisho ya jahannam wao wanawekwa hao munafiqin, wal iyadhu billah, kwa sababu wanajidai wanamdanganya Allah na Rasulu, lakini wanajidanganya nafsi yao. Hadhihi ilitokea hivi na huyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ishaisha story ya munafiqin, zitakuja mambo mengi sana tutahadisia insha Allah, na tutayasema insha Allah Jumatatu inakuja. Leo siku ya Alhamis, leila ya Ijumaa, msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zidu sallu ala rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana shifaan min kulli da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana farajan min kulli bala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana tahqiqan likulli raja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan takunu lana qubulan likulli dua. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.